Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na majibu ya Mheshimiwa Naibu Waziri kuwa ya jumla, kwa sababu swali nililouliza mimi nitaka nijue kama Momba kuna kitapatikana kiwanda kitajengwa au hakitajengwa. Kwa hiyo jibu ni kwamba wananchi wa Momba huko mnakonisikia hamna kiwanda kitakachojengwa na serikali ya awamu ya tano. Mheshimiwa Mwenyekiti, majibu ya Mheshimiwa Waziri yanaainisha kwamba jukumu la ujenzi wa viwanda ni la sekta binafsi, lakini kauli za serikali na viongozi wa serikali mitaani huko kila siku statement ambazo wamekuwa wakizitoa ni kwamba serikali inajenga viwanda. Ni kwa nini sasa serikali isibadilishe kauli yake ikawaambia wananchi kwamba jukumu la kujenga viwanda sio la serikali? Serikali kazi yake ni kuwezesha mazingira wezeshi kama ambavyo mmekuwa mkitamka hapa. Na ninayasema haya Mheshimiwa Mwenyekiti kwa sababu tumekuwa tukisikia hapa
Uliza swali sasa.
ndio nataka niulize kabisa kwamba kwa nini sasa wasibadilishe hiyo kauli mbiu? Sababu mindset ya wananchi ni kwamba serikali inajenga viwanda, wakati ukweli ni kwamba serikali haijengi viwanda. Swali la pili, serikali imejinasibu hapa kwamba inaweka mazingira wezeshi kwa sekta binafsi pamoja na wafanyabiashara. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, nachotaka nijue jitihada za serikali juu ya hao watu wa sekta binafsi, kwa sababu moja, kumekuwa na malalamiko mazingira wezeshi. Kwa mfano huko Momba, barabara mbovu, maji hayapatikani, umeme unayumba yumba, mitaji hakuna, riba zimekuwa ni zinapitiliza. Yani, kwa hiyo nataka nijue jitihada za serikali kukabiliana na changamoto hizi ili sera ya viwanda iweze kuwa inatekelezeka.
Umeeleweka Mheshimiwa.
Asante.
Asante Mheshimiwa Naibu, Mheshimiwa Waziri mwenyewe wa Viwanda, Biashara na Uwekezaji.
Asante mwenyekiti, naomba kujibu maswali mawili ya Mheshimiwa Silinde kama ifuatavyo. Jambo linalofanywa na serikali ya awamu ya tano si la kuamka na kufanya. Tunafuata dira ya 2025, tunafuata mpango wa pili wa miaka mitano na tunafuata maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Imeandikwa katika mpango wa pili wa miaka mitano kwamba serikali jukumu lake ni kuweka mazingira wezeshi na kazi ya sekta binafsi ni kujenga viwanda. Sasa sisi Tanzania, sisi serikali ya awamu ya tano tunajenga viwanda. Sisi ni sekta binafsi, sisi ni serikali, tunakwenda pamoja. Huwezi kutenganisha sekta binafsi na serikali. Huyu anayetengeneza mazingira wezeshi, huyu anajenga, huyu anachota maji, huyu anasonga ugali, wote mnapika chakula. Swala la pili, Mheshimiwa Silinde, rafiki yangu, usisahau umeme wa Momba, kama si serikali, kama sio mimi nikiwa naibu waziri wa nishati usingefika. Tumefyeka msitu. Sasa ushukuru kwa kidogo ulichopata, nije nikupatie kingine.
Asante